Bwana asifiwe. Karibu tena to our morning devotion. Nataka kusoma katika kitabu cha Psalms 92 verse 13. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruit in the old age. Biblia inasema kwamba wale ambao wataendelea kukaa katika nyumba la Mungu wataweza kunawiri na hata kuweza kuzaa matunda katika uzeeni mwao. Ijapokuwa ulimwengu huu umejaa shida na umejaa uasi, magonjwa na maovu yale mengine yote, lakini Biblia inasema ya kwamba wale ambao watakaa kaa ndani la nyumba la Mungu wataweza kunawiri na kuzaa matunda katika uzeeni mwao. Hivyo ni kusema ya kwamba kila wakati, kwa sababu tumefanyika kuwa hekalu la Mungu, na Yesu Kristo alisema ya kwamba yuaenda, lakini yuaja ili akaweze kujenga maskani ndani yetu, yeye pamoja na Baba wakaweze kuishi ndani yetu. Na ili kuendelea kuishi ili kuendelea kuwa katika kuwa makazi ya Bwana ama kukaa katika uwepo wa Mungu, ni lazima tukaweze kujifundisha jinsi ambavyo tunafaa kuwa na fellowship pamoja na Mungu kila wakati. Hivyo ni kusema ya kwamba tunasoma neno la Mungu, tunaomba, tunatafakari neno lake, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, ukiwa kila mahala ambapo uko, tafakari neno lake. Na hiyo ndio njia moja ambayo ya kutufanya tukaweze kukaa katika uwepo wa Mungu. Na Paulo anasema ya kwamba we subject our mind to the rulership of God. Kwa sababu wakati mwingine utapata ya kwamba ni rahisi kupata kuwaza ama mafikara yako kuondoka na kuweza kuanza kuwaza habari ya kazi, habari ya biashara ama magonjwa, yale mambo ambayo yamekuzunguka ama yale ambayo yanayokusukuma kwa wakati ule. Na tunaambia kwamba we subject everything that comes in our mind to the rulership of God. Na hiyo ndiyo njia moja ya kutufanya tukaweze kukaa chini ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia pia inakisha inaendelea kusema ya kwamba hata kama dhoruba, kutakuwa na dhoruba, hata kama maji yatakuwa ni mengi, Biblia inasema ya kwamba Mungu habadiliki. Jinsi alivyokuwa kutoka mwanzo ndivyo alivyo, na jinsi alivyoweza kuwasaidia wale waliotutangulia, hivyo hivyo ndivyo ataendelea kuwa pamoja nasi, na ushuhuda wake unasimama kupitia wale watu ambao waliishi hapo kitambo, na ushuhuda wake ni wa kweli, kwa sababu yeye ni mtakatifu na yeye huweza kufanya. Nasi pia atatufanya tukaweze kusimama hata wakati huu mgumu, hata wakati huu ambao watu wamemuasi Mungu, tutaweza kuzaa matunda, tutaweza kunawiri. Na Biblia huwa inasema habari ya mti ambao umepandwa kando ya mto. Mti huo mizizi umepeleka mizizi kwenye maji, na mti huo hauwezi kukauka, ni kwa sababu kuna maji ambayo yanayoingia kwenye mto huo. Hata kama kuna ukame, kuna dhoruba na yale mambo mengine, it is sustained by that river. Na sisi tukiendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, ijapokuwa kutakuwa na mambo mazito, kutakuwa na shida na yale mambo mengine, but God is going to see us through. So God bless you and do you good. Hebu tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Baba uzidi kuwa pamoja nasi, uzidi kutuelekeza, uzidi kutusaidia Mfalme, to stay in your presence all the time. Tukiwa nyumbani, to be in your presence. Kazini, mawazo yetu hata tunapowaza, we be in your presence. Hata kuleta yale ambayo ni mangumu kwako Mfalme, ili ukaweze kutupigania, ni kwa sababu nasema ya kwamba hakuna jambo ambalo linalokushinda. Hata kama dhoruba zitakuja, hata kama kutatokea nini, wewe haujawahi shindwa, na wewe haujui kushindwa ni nini. Tushindanie na uwe pamoja nasi na kila mmoja wetu ambaye atakayesikia video hii. Mfalme, ukitenda hayo, sifa na utukufu ni zako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. So God bless you.